Askofu wa Jimbo Katoliki la Njombe Mhashamu Eusebio Samuel Kyando amewaasa vijana kudumu katika imani ya Kanisa Katoliki ili kuenzi maisha ya watakatifu mashahidi wa Uganda. Taarifa zaidi na Ruzo Wila kutoka huko mkoani Njombe.
Akizungumza wakati wa adhimisho la misa takatifu sherehe ya watakatifu mashahidi wa Uganda, askofu amesema kwa namna ya pekee sisi kama kanisa kila mwaka tarehe 3 mwezi wa 6 tunaadhimisha kumbukumbu ya vijana wenzetu waliotolea maisha yao kwa kanisa.
Na kwa namna pekee sisi kama ilivyo desturi katika kanisa, tarehe ya 3 ya mwezi wa 6 tunaadhimisha kumbukumbu ya mashahidi wa Afrika wenzetu kutoka Afrika ya Mashariki wenzetu, mashahidi wa Uganda. Na hawa ndio walinzi wa vijana katika jimbo letu. Kwenye vitabu imeandikwa kumbukumbu, lakini kwetu sisi ni sherehe ambayo ina hadhi kubwa kama tunavyofanya katika misa hii, kwa sababu tunawaheshimu hawa vijana wenzetu au vijana wenzenu ambao waliishi kama nyinyi, na kwa kweli umri kama walio wengi walikuwa umri wa kweli, na wakawa tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya imani yao.
Askofu Eusebio Samuel Kyando amewahimiza vijana kufanya kazi kwa bidii, kutumia rasilimali zilizopo kwa ajili ya ustawi wa kanisa na nchi kwa ujumla.
Kwa hiyo ninawaalikeni tena wanangu, ninaombeni sana mfanye kazi, tumieni muda vizuri, tumieni rasilimali zinazotuzunguka, hali ya hewa nzuri, udongo mzuri, shughuli zetu zile za kilimo zinaweza kupeleka mbali.
Vijana walioshiriki kongamano hili wameungana na kampeni ya taifa ya uchangiaji damu salama ili kusaidia kuokoa maisha kwa wahitaji wa damu. Frank Abraham Mwakalundwa ni daktari mfawidhi wa kituo cha afya Kipengere. Hapa anatoa wito.
Tunachangia damu kwa sababu tuna uhaba wa damu katika mahospitali yetu, vituo vya afya na kadhalika. Na hizo damu zinasaidia kuokoa maisha ya kina mama, hasa wajawazito wanaojifungua na kupoteza damu, au anayeweza kupata upasuaji akapungukiwa na damu akasaidiwa na damu.
Nimejitolea kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji wa damu.
Tujitokeze kwa umoja wetu bila shida yoyote, tujitokeze kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine.
Kutoka hapa katika parokia ya Mtakatifu Maria Consolata Kipengere, jimbo la Njombe, mimi ni Ruzo Wila, Tumaini Habari.